Kwa miongoni mwa mitume 12 na wanafunzi wengine wote, Petro alikuwa anakaa kama kuhani wao, mchungaji wao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo sasa wakapeleka lile fungu, Anania na mkewe wakapatana, wakakata sehemu moja wakaweka huku, alafu Anania akabeba akapeleka. Te te te, mchungaji, Bwana asifiwe. Yeah. Sasa wakati anampa tu Petro hapo hapo akapata signal. Akapata signal chap. Listi ikatoka mbinguni. Yaani ni kwamba listi toka mbinguni. Yaani listi za mapato nini za utoaji wetu wote za malipo zinatokaga kule. Ikaja shi kutoka mbinguni, shi ikatoka kwa Petro. Petro akaiona hii malipo sio halali. Imedanganywa, kuna fungu limebaki. Petro akamkazia macho. Anania, una hakika ndo thamani yote hii? Sema ndio. Inakuwaje huku hukutaka kumdanganya mtu, unamdanganya Mungu? Jamani, ngoja nikwambie. Biblia inasema wakambeba jamaa akafa pale pale. Wakabeba wazikaji, vijana kuzika wapo. Wakaenda kazika. Wametoka kuzika tu, wamekaa pale na machepe yao. Wametulia kwa machepe. Mkewe anakuja hana habari. Ta na mtandio te, te. Na unajua kina mama wanachelewaga nyumbani mwa Bwana. Mababa alishawahi, alishapeleka na sadaka. Mama huyu anakuja akasema, Petro akazi akionekana tu mama aje. Akaenda kwa kuhani. Umeniita mchungaji. Baba shikamoo. Hivi thamani ile alileta mume wako ndo ameuza yote? Najua pale huenda na uongo ulianza. Hatujui kama ni ile ameleta yote. Na pengine anza, unajua viwanja vimeshuka bei. Kwa hiyo viwanja vimekuwa shida. Kwa hiyo mtume, mchungaji, mtumishi wa Bwana. Hii yote ilikuwa. Sema, angalia miguu ile pale, nyayo zilizotoka kumzika mume wako. Tu naye.